Madam iPhone Mwanza ndiyo anauliza kwa nini uteseke kwa kukosa simu ya smartphone na yeye yupo. Sasa basi, Madam iPhone Mwanza amekurahisishia maisha ya kumiliki simu ipendayo. Anakopesha simu nzuri original za kisasa kabisa kwa masharti nafuu, haijawahi kutokea. Unatakiwa kuwa na kitambulisho cha NIDA au cha KURA au hata leseni ya udereva. Kisha tuambie unapatikana wapi. Ukiwa Mwanza, tunakuletea simu hapo hapo ulipo. Epuka kusumbuka tena, kwani Madam iPhone atakufuata kukuletea simu hiyo. Kwa wale wanaopenda Samsung unatanguliza 75,000 tu. Naam, unangoja nini kwa mahitaji yote ya smartphone original, Apple and smartwatch original, phone zozote za kisasa, accessories mbalimbali. Wapigie simu sasa 0784 807 549. Kumbuka pia wanafanya delivery kwa haraka sana.
Ambazo ziko kwenye hatua nyingine ni alishalipa malipo ya awali ya mabomba, na baada ya kuwa ame certificate namba 1 anasubiria alipo hayo malipo ili aweze kukamilisha malipo yake, mabomba aweze kuleta hapa na kazi kubwa iweze kuendelea ya ulazaji wa mabomba. Na kwa upande wa chanzo kule, material ameshafikisha site, anaanza tu utaratibu, akuwa anasubiria hali ya hewa ikae sawa ili aanze kujenga hiyo intake. Kazi ya ujenzi wa vituo bado haijaanza, lakini pia kazi ya ujenzi wa majengo ya maabara pamoja na watumishi wahudumu bado haijaanza. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza, mradi huu pia umekuwa na changamoto tangu ulipoanza. Mvua kipindi unaanza mkandarasi baada ya kulipwa mwaka jana mwezi wa 4, kulikuwa ni kipindi cha mvua. Alilazimika kwenda site, lakini alifanya kazi kwenye mazingira magumu, na ilipofika kuanzia mwaka jana mwezi wa 9, mwezi wa 10 kuelekea huu mwezi ambao tulionao, wamekuwa pia na mvua ambazo zilipelekea ile barabara ya kutoka hapo Ngoma kwenda kwenye eneo la chanzo, na huko ambako ndo kuna kazi kubwa sana, ambako imejengwa yale matenki mawili na lile tenki la lita milioni 1.5 pamoja na zile treatment units zinajengwa kule. Ile barabara imekuwa katika hali mbaya, yani kutokupitika katika kipindi hiki cha mvua. Kwa hiyo hii ndio imekuwa kuwa changamoto kubwa ambayo ilipelekea kwa kipindi hiki kazi kubwa za mkandarasi kusimama.
Wengi wanafahamu mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tunaanza kwa kweli ulianza kwa kusuasua na ulikuwa unasimamiwa na MWAUWASA, lakini design ikabadilishwa na ikakabidhiwa kwa SEUWASA na mradi ukabadilishwa ukawa mkubwa kama taarifa ulivyosikia, ambapo itaenda kuinufaisha sasa vijiji 7 na kata 2. Tunatambua ya kwamba tumewaleta hapa kwenye hili tenki, tunatakiwa tuwapeleke kule kwenye intake, lakini kule barabara imeleta shida kidogo, tukaangalia tukasema basi angalau mpate picha ya hili tenki la lita milioni 1, ingawa kuna matenki mengine na kwenye intake ndio kazi kubwa pia kule inafanyika. Kazi kubwa ya mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyomsikia engineer, ni pati ya ulazaji wa mabomba ambayo imeshaagizwa na wana wakianza kulaza mabomba sasa, ni imani yangu, ni imani yetu, kwa mujibu wa mkataba asilimia zitakwenda juu. Kwa niaba ya wananchi wa Mheshimiwa wa Sengerema, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu tunatambua japo ya kwamba mradi huu kwa sasa hivi umesimama, kwanza kutokana na hali ya hewa kama injinia alivyosema, lakini pili tunasubiri malipo ya hiyo certificate kama taarifa ilivyosema.
Naomba nikupongeze sana wewe mkuu wa mkoa, na imani sasa wewe na kufahamu ni mtu hodari na msimamizi mzuri. Kikubwa tu ambacho nachopenda kukuelekeza hapa, nimeona mkandarasi hana tatizo, amefanya kazi kubwa sana ukilinganisha na fedha alizolipwa na kazi aliyofanya. Naomba tumpongeze sana, kafanya kazi kubwa sana nzuri, na kazi ni kubwa kulingana na pesa alizopewa. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba hii nani aliyoandika sasa hivi kwa ajili ya kufanyiwa malipo ya bilioni 2, nikuombe sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mfanyie haraka sana haya malipo ili kusudi huu mradi ukamilike. Wewe unafahamu, nafikiri mwaka huu na mwakani tuna jambo letu ambalo tunategemea mradi kama huu ukikamilika, sisi kama Chama cha Mapinduzi tutapeta kwa wananchi wetu, wataona kazi kubwa ambayo tumeifanya. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hiyo fedha ifanyiwe mpango na ije mapema ili kusudi huu mradi ukamilike tutakapokuwa tunaingia Kwenye uchaguzi, basi wananchi wetu wawe wamepata maji.
Madam iPhone Mwanza ndiyo anauliza kwa nini uteseke kwa kukosa simu ya smartphone na yeye yupo. Sasa basi, Madam iPhone Mwanza amekurahisishia maisha ya kumiliki simu ipendayo. Anakopesha simu nzuri original za kisasa kabisa kwa masharti nafuu, haijawahi kutokea. Unatakiwa kuwa na kitambulisho cha NIDA au cha kura au hata leseni ya udereva. Kisha tuambie unapatikana wapi. Ukiwa Mwanza, tunakuletea simu hapo hapo ulipo. Epuka kusumbuka tena, kwani Madam iPhone atakufuata kukuletea simu hiyo. Kwa wale wanaopenda Samsung unatanguliza 75,000 tu. Naam, unangoja nini kwa mahitaji yote ya smartphone original, Apple and smartwatch original, phone zozote za kisasa, accessories mbalimbali. Wapigie simu sasa 0784 807 549. Kumbuka pia wanafanya delivery kwa haraka sana.